Mchambuzi wa masuala ya soka kutoka pande za Wasafi pale, lakini pia kwenye magazeti mbalimbali ya Mwanaspoti, namzungumzia Edo Kumwembe, amepiga picha hapa, na hii ni miongoni mwa mapicha ambayo zimefanya vizuri sana wa kule nchini, naizungumzia kule nchini Morocco, lakini pia hata Tanzania katika kuelekea siku ya wananchi. Hii ni picha baina ya Edo Kumwembe pamoja na Shaban Djuma. Hapa ni mbavu ya kulia ama beki wa kulia wa klabu ya soka ya Young Africans ambaye ni usajili mpya kabisa. Shabani Djuma ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazungumzwa kwamba huenda asije Young Africans, lakini baadaye mwishoni mwishoni alitambulishwa pamoja na yeye na Moloko, sawa, huyu ni winga mwingine mwenzake, lakini beki wa kulia kuna kitu ambacho Young Africans wanakitafuta, lakini Edo Kumwembe ndiye mwandishi wa habari pekee pengine ama waandishi wa habari wachache ambao waliambatana na klabu ya soka ya Yanga kwenda kule nchini Morocco, na hii ni picha na ameandika hivi Edo Kumwembe kwamba msije mkasema kwamba huwa siendi mazoezini, nakaa swimming pool tu, huwa naenda maana huwa naenda mara chache sana. Alafu akaweka zile emoji za kuchekacheka. Edo Kumwembe bwana, sawa, yuko na Shaban Djuma. Hasa Edo Kumwembe nini ambacho nakitafuta? Wengi anasema kwamba Edo huenda pia akawa shabiki wa Simba, lakini siri yeye anaijua mwenyewe. Lakini hapa yuko na Shaban Djuma amekula uzi bwana wa wananchi. Sasa bwana, huu uzi ambao ulizungumzwa sana kwamba sio uzi, ni uzi ambao unalinganishwa na moja kati ya club ya kule nchini Nigeria. Lakini yote yote maisha yanaenda kwa kasi sana. Ndo huwa hapo bwana, wananchi wanakuja na jambo lao, na huyo hapo ni Shaban Djuma. Kama hata kwa kwenye timu ya taifa, basi huenda pia akawepo kwenye utambulisho wa wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga tarehe 29, kwa sababu Shaban Djuma pia ni miongoni mwa nyota ambao ameitwa kwenye timu yake ya taifa ya Kongo. Sawa bwana bwana mkongomani huyu itakuwaje? Bwana anazungumza Kifaransa. Sasa hii picha ipata nafasi kubwa sana ya kuzungumzwa na wengi kwamba ilikuwaje hapa, pengine Edo Kumwembe anamkubali huyu jamaa kutokana na hii picha ambayo inaonekana hapa. Sasa unaweza tukajiuliza maswali mengi sana, lakini pia bado kuna picha nyingine tu kali ambazo wewe hujaziona, huwa tunaziweka hapa za wanandinga kama hawa, wachezaji kama hawa pia kutoka kwenye maktaba ya klabu ya soka Yanga. Sisi tunakupa tu kile ambacho tunakiona, kile ambacho tunakipata, wewe shabiki wetu ambao sasa unatazama na kusikiliza pia HTM TV. Asante kwa mengi mazuri ambayo atakuwa anakujia, lakini usisahau kwamba jamani, Manara naona mambo yamenoga kwa upande wa wananchi. Kuna vitu vingi sana navipakia kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africans, lakini hapo ni Shaban Djuma, ni beki ambaye anapanda na kushuka. Jamaa anaujua sana kiukweli. Kwa sisi wana michezo ambao tunamfahamu ni fundi wa, lakini tunasubiri kwamba ligi ya Bongo itamkubali.